Anyway, hivyo gari za Tanga mwisho saa ngapi? Mami nikifika Tanga pale Kange kwenda Mikanjuni kwa Bikiuno. Yani hata kwa mguu nafika.
Sasa pale siku za Tanga sasa hivi.
Yani mie kwangu, yani ile Tanga mjini yote yangu.
Sasa za kuipanda.
Yani mkinishusha tu pale Kange, niseme nitafute kwa Bikiuno Mikanjuni, nafika, yani sina muda.
Sasa hapa hata AT zinazokwenda kule unazipata tu mapema tu.
AT hakuna njia ya Tanga, maana Mombasa bahari wanayo. AT ni huku barabara ambako hakuna bahari.
Basi mimi kidogo nimezichanganya.
Ili niondoke sasa hivi.
Hebu kivipi yani babangu?
Hii si saa 2, sio saa ngapi niondoke, mimi nawahi gari. Niongee na Hansi tu rafiki yangu kwa pale Mbezi, nawahi gari, nawahi magari ya Tanga naondoka.
Baba kama umenielewa vibaya hivi.
Manake ni vibaya hiyo. Hivi wewe mwenzangu kwenda jandoni.
Mimi nimeenda jandoni baba.
Sasa kwa nini unakuwa msungo?
Yaani kivipi sijakuelewa?
Huna adabu. Kwa sababu wewe inatakiwa umuulize mtu hata amekaa hata wiki 2. Nimefika leo. Leo hii hii tena unaanza kuniuliza naondoka lini? Nilichokukosea ni kipi? Maana kama kula mchana nimekula mchele haufiki hata robo, basi nikupe hela mchele kilo 2, labda kutakuwa na nidhamu.
Baba,
Maana nilijua sasa hizi unaniambia baba pa kulala hapa, ingia hapa ulale.
mimi
Unaniuliza naondoka lini, nimefata kitu gani?
mzee wangu, mimi naona kama umenielewa vibaya.
Wewe una adabu wewe.
Hapana, naomba nisamehe basi mimi.
Wewe una akili.
Sawa baba.
Wewe mkubwa bure. Yaani toka nimefika mchana hapa, mambo yako unavyoenda una masuti nini? Nilikuwa najua ku understanding, lakini kila nikikuangalia wewe ni mkubwa bure.
Unanikosea babangu.
Wewe ndio unanikosea mimi wewe.
Mimi sikukuelewa.
Haya, mie kukaa hapa kuna shida.
Subiri, subiri. Hapana babangu.
Sasa
Afu pia samahani kama baba, inawezekana kwa umenielewa vibaya.